Historia ya mapinduzi ya huduma za matibabu ya kibingwa nchini Tanzania inaanzia kwenye magonjwa ya moyo mwaka 2008. Kabla ya kipindi hicho, ilimlazimu mgonjwa wa moyo kufunga safari hadi nchini India na mataifa mengine kupata huduma. Ukiacha ukubwa wa gharama zilizowashinda wengi, changamoto ya kukosekana kwa huduma hizo nchini ilisababisha waliougua magonjwa ya moyo wapoteze matumaini, kama inavyosimuliwa na Sarah Jackson anayeishi Kivule, Dar es Salaam.
Tumetumia zaidi ya tuseme kwenda nauli, kulala nini, zaidi ya kama milioni 20 na kitu. Nilikuwa napata shida na kupata kizunguzungu, mara naanguka. Ehe, na
Mwaka 2008 ukawa ukurasa mpya wa maisha kwa wagonjwa wa moyo waliohitaji upasuaji baada ya kuanzishwa kitengo cha upasuaji huo ndani ya Hospitali ya Taifa Muhimbili na baadaye kuzaliwa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete JKCI. Katika mahojiano yake, Sarah anasema alianza kuumwa mwaka 2016 na huduma za mwanzo alizipata katika hospitali ya Regency mkoani Dar es Salaam. Baadaye alihamia hospitali ya TMJ baada ya daktari aliyekuwa anamtibia Regency kuhamia hapo kikazi. Anasema daktari wake alimueleza kwa tatizo la mishipa ya moyo linalomsumbua anapaswa kupelekwa India kwa matibabu na alilazimika kufanya hivyo.
Regency, nikaenda hospitali nyingine inaitwa TMJ. Kule nikakutana na dokta anaitwa Dr. Shem. Ndio akawa ananihudumia, akaniambia kwa changamoto yangu inabidi niende India. Kwa hiyo akatusaidia pale process, tukaenda India, mume wangu alinipeleka. Kwa hiyo kule nikatibiwa, nikaambiwa nirudi baada ya miezi, nafikiri miezi 9. Ehe. Kwa hiyo nikarudi nikawa naendelea kliniki kwa Dr. Shem. Kwa hiyo ile 2016, 17, 18, 19 hali yangu ikawa sio nzuri. Ndio ikabidi Dr. Shem akaniambia inabidi uende Muhimbili. Ehe, nikaja nikamuona, ndio akaniconnect kwa madokta wa surgery hapo. Nikakutana kuna dokta anaitwa Alex, na huyo Dr. Nyawao. Wao ndio wakaniambia inabidi nifanyiwe operation.
Wakati
Wakaniambia nina shida ya valve.
Sarah anasema wakati anafanya taratibu hadi kwenda India hakuwa anafahamu iwapo huduma hizo zinatolewa nchini. Kwa safari ya kwenda nchini India, anaeleza ametumia zaidi ya shilingi milioni 20 wakati Tanzania anatumia bima ambayo India haikuwepo.
Huduma za hapa ni nzuri maana sikuwa hivi. Nilikuwa na hali mbaya. Nashukuru kwa sasa.
Anaeleza alianza kwa kutumia vidonge na alipofika JKCI akaambiwa mishipa yake imechoka na hivyo akafanyiwa upasuaji uliobadilisha kiasi kwamba sasa anahisi yuko shwari.
Kwa hiyo nilipokuwa natibiwa TMJ ni hizo shida ya valve, kuna vidonge nikawa nimepewa natumia. Nimetumia lakini haikusaidia. Nilipokuja hapa kucheki ndo akaniambia inabidi nifanyiwe operation. Sababu valve zangu anasema zimekufa, ni tuseme kama kanga imechoka, yani zimechanika chanika. Kwa hiyo ndo wakanifanyia operation, wakaniwekea kifaa, ndio hicho kinachonisaidia mpaka leo.
Sawa. Kwa hiyo sasa hivi unaendelea na huduma gani
Naendelea vizuri kwa sababu hapa nakuja huwa kuna issue ya kupima damu, INR, kuangalia damu yako kama imeganda au iko laini, yani kuna standard ambayo unatakiwa uwe na vyakula wanakupa taratibu ya vyakula ule hichi na hichi na hichi. Ehe, kwa sababu siwezi kula tu chakula chochote. Kwa hiyo nakuja hapa napima, daktari ataniambia leo utatumia kidonge size hii, size hii. Mwaka juzi hali yangu pia ilibadilika, wakaniambia damu yangu imeganda. Kwa hiyo wakanileta tena wakanilaza, wakanizibua, basi mpaka leo.
ambapo huduma kama hizo ungezipata pengine ungebidi usafiri?
Ingebidi nisafiri. Kwa sasa ninakuja tu, kama hata unaweza kumpigia simu daktari hata usiku wa manane, unavyojisikia unampigia daktari. Anakuhudumia vizuri tu.
Afadhali Sara aliyemudu gharama za kusafiri hadi India kwa matibabu, lakini kwa Oswald Moleli mkazi wa Arusha ilikuwa tabu kwake. Moleli ni miongoni mwa wagonjwa wa mwanzoni wakati huduma zinaanza kwenye taasisi hiyo. Anasema alihudumiwa mwaka 2009 baada ya kuhangaika ndani na nje ya nchi bila mafanikio. Kwa mujibu wa Moleli, tatizo lake ni kusinyaa kwa mishipa ya moyo na kuna wakati ilifunga kiasi cha kushindwa kusukuma damu. Kutokana na hali hiyo, anasema alitafuta huduma ndani na hata nje ya nchi, ikiwemo katika hospitali ya Jomo Kenyatta nchini Kenya, lakini ukubwa wa gharama ukasababisha ashindwe. Na nukuu, kule Kenya walikuwa wanataka nilipe shilingi za Kenya 300,000, zaidi ya shilingi milioni 5.9. Hiyo ilikuwa mwaka 2007, sikuwa na fedha hizo, ilibidi nirudi Tanzania, anasema. Aliporudi nchini Tanzania bila matibabu, anasema alianza mchakato wa kutafuta ufadhili wa kwenda nchini India, na ndipo mwaka 2009 alipopata taarifa kuhusu JKCI. Anasema alianza matibabu katika taasisi hiyo kuanzia mwaka 2009 hadi 2011 akawa amepona kabisa. Kilichobaki ni kwenda kliniki kuangalia afya yake. Na nukuu, kwa sasa ninaenda kliniki, sikujua kama ningepona, maana sikuwa na uwezo binafsi wa kwenda India na Kenya, gharama zilinishinda, anaeleza. Moleli anasema kwa sababu alikuwa miongoni mwa wagonjwa wa mwanzo JKCI, hakulipa gharama yoyote ya matibabu zaidi ya nauli kutoka mkoani Arusha anakoishi kwenda hospitali Dar es Salaam. Mkuu wa idara ya upasuaji wa wagonjwa wa moyo kwa watu wazima JKCI, Dr. Evaristi Nyawawa anasema upasuaji wa moyo nchini ulianza Mei 21 mwaka 2008 baada ya kuwasili kwa madaktari waliopelekwa nchini India kwa mafunzo.
Upasuaji wa moyo hapa nchini ulianza 2008 tarehe 21 mwezi wa 5 2008 baada ya timu ya madaktari kutoka waliokuwa wameteuliwa na serikali kutoka kwenye mafunzo India kuwasili. Kwa hiyo mwaka 2008 ndio tulianza rasmi upasuaji wa moyo. Tulianza upasuaji wa moyo ikiwa ni kitengo kilichokuwa chini ya idara ya upasuaji cha chini ya hospitali ya Taifa Muhimbili. Baadaye kitengo hicho kilikuwa kikawa idara, nayo ikiwa chini ya idara ikiwa chini ya hospitali ya Taifa Muhimbili. Na ilipofika Septemba tarehe 5 Septemba 2015, serikali iliona ni bora ikajitegemea. Kwa hiyo ikawa taasisi kamili, ikaundwa ikawa taasisi kamili ambayo hivi leo tunaita Taasisi ya Jakaya Kikwete Cardiac Institute. Mwanzo wa upasuaji wa mwanzo tulianza na operation ambazo zilikuwa kwa kuziba matundu kwa wagonjwa waliozaliwa na magonjwa ya kuzaliwa nayo na kubadilisha milango ya moyo ambayo ilikuwa inayokuwa imeharibika. Kwa kipindi kirefu tulifanya huo upasuaji kwa takriban miaka 10, na maana kuanzia 2008 hadi 2015. Lakini baadaye taasisi yetu imekuwa sambamba na upatikanaji wa huduma ambao ongezeko la huduma ambazo zimekuja zikaongezeka ni kwamba kwanza idadi ya namba ya operation ambazo tumekuwa tukizifanya zimeongezeka kwa kiwango kikubwa sana. Mwanzo tulikuwa mwaka wa kwanza tuliweza kufanya operation 105, lakini sasa hivi kwa mwaka mmoja tukihesabu wagonjwa tunaofanyia kwa kipindi cha mwaka mmoja wanafikia wagonjwa kama 800 kwa mwaka. Na huduma zetu zimeongezeka kwa aina ya huduma ya upasuaji tunaoutoa.
Kwamba tulikuwa na upasuaji wa kuziba matundu na kuripea milango ya moyo, hizi tunaita valve replacement na repair. Sasa hivi tuna uwezo wa kupandikiza mishipa ya damu ambayo tunaita coronary artery bypass, ambayo ugonjwa huu unaathiri watu wengi sana hapa nchini. Kwa hiyo aina ya upasuaji huo ni wa hali ya juu sana ambao tumefikia kiwango hicho. Vile vile kuna wagonjwa ambao mishipa yao inakuja imetanuka, tunaita aneurysms. Hawa wagonjwa nao tunawafanyia upasuaji. Hizi aina mbili za upasuaji ambao tumekuwa tukiufanya ni kwamba mwanzoni hawa wagonjwa wote walikuwa wanapelekwa nchi za nje kupata matibabu na hasa nchini India. Lakini kwa sasa hivi uwezo wa taasisi umepanda kwa kiwango kikubwa, hizi procedure tunazifanya sisi wenyewe hapa nchini. Aidha, kwa kuwepo taasisi ya Jakaya Kikwete, taasisi hii imejipanua, sio hapa hapa nchini. Tumeweza kufungua matawi hapa hapa nchini ambapo tumekuwa tukitoa huduma katika hospitali ya Dar Group, hospitali za Kawe na Oysterbay. Hayo ni hospitali mama ambazo ziko chini ya hospitali ya Jakaya Kikwete ambayo hapa ni Upanga. Lakini mbali na hiyo, taasisi imekuwa ikijikita kutoa huduma katika mikoa, imekuwa ikipeleka huduma za kuchagua wagonjwa na kuwaskrini katika mikoa karibu yote hapa nchini. Na nafikiri haya matangazo mmekuwa mkiyasikia kwa kiwango kikubwa sana kwamba tunawaskrini wagonjwa huko na anayebainika kuwa na tatizo basi anaelekezwa kuja hapa nchini kwa ajili ya matibabu. Aidha, huduma zetu zimetanuka zaidi kwa sababu sasa hivi sio hapa hapa nchini huduma hizi tunazitoa, lakini tunapata wagonjwa kutoka nchi za jirani hapa. Tunapata wagonjwa kutoka nchini Kenya, Uganda, Zimbabwe, Zambia na Kongo. Hawa wagonjwa wamekuwa wakija hapa kupata huduma.
Kwa upande wa watoto, anasema taasisi hiyo inashirikiana na wataalamu kutoka Israel kupeleka huduma za upasuaji kwa wagonjwa wa watoto katika hospitali moja zilizopo nchini Zambia.
Kwa upande wa wenzetu wa watoto, wamekuwa wakipeleka, wakishirikiana na madaktari kutoka Israeli, wanapeleka huduma katika hospitali ya kutoa huduma za upasuaji wa moyo katika hospitali moja wapo iliyoko nchini Zambia. Kwa hiyo ni kwamba taasisi yetu imeshatanuka kitaifa na kimataifa, na huduma zetu zina ubora wa kiwango, kwa sababu kitu kinachoindicate kwamba huduma zetu tunazozitoa ni wagonjwa wenyewe ambao wamepata huduma hapa, na vile vile taasisi hizi wagonjwa wanaotoka nchi za nje ni kiashiria tosha kwamba huduma zetu zinaendana kimataifa.
Anasema upandikizaji wa mishipa ya damu kwenye moyo ulianza mwaka 2019 baada ya kupata wataalamu waliokwenda mafunzoni nchini Israeli na India. Anaeleza gharama ya upandikizaji wa mishipa hiyo kwa Tanzania ni shilingi milioni 20, kiwango ambacho ni pungufu ukilinganisha na zaidi ya shilingi milioni 40 zilizowagharimu wagonjwa kwenda kupata huduma hiyo nchini India. Dr. Nyawawa anasema ni 7% tu ya wagonjwa ndio wanaopoteza maisha wanapopatiwa huduma hiyo, kiwango ambacho ni sawa na ilivyo katika mataifa mengine.
Yaani kiwango cha wagonjwa ambao tunaowapoteza ni kama 7% ambayo inaendana na viwango vingine vya katika baadhi ya nchi. Na shida kubwa inayotokea hapa kwetu ni kwamba wagonjwa wanafika hapa tayari ugonjwa umekuwa kwenye stage ya 4 ambayo kidogo wanakuwa wako weak sana.
Anaeleza wamekuwa wakirekebisha mishipa ya damu iliyotanuka kwa kuwabadilishia, upasuaji ambao gharama zake nchini ni shilingi milioni 20, wakati nje ya nchi ni shilingi milioni 50 hadi 60.
Zaidi ya hapo tumekuwa tukipandikiza, tukiripea Tukirekebisha mishipa mikubwa ya damu iliyotanuka, hasa mishipa inayotokea kwenye moyo tunaita mshipa wa aorta, na ugonjwa tunaita aortic aneurysm. Kwa hiyo hawa wagonjwa tumekuwa tukiwabadilishia huo mshipa kwa kuweza kusaidia kutoa huo mshipa uliotanuka ambao unaweza ukachanika muda wowote na mgonjwa akaweza kupoteza maisha yake. Kwa hiyo tumekuwa tukibadilisha hiyo mishipa, na huu upasuaji wa namna hii ni una gharama kubwa zaidi, kwa sababu gharama kwetu hapa iko kwa chini, iko kama milioni 20 kwa mgonjwa mmoja. Lakini mgonjwa huyu huyu akipelekwa nchi za nje, kutokana na umakini na ugumu wa hiyo procedure, hawa wagonjwa wanachajiwa kama shilingi milioni 50 hadi milioni 60 kwa procedure moja. Kwa hiyo niseme tu kwamba aina ya wagonjwa ambao tumekuwa tukiwatibu na aina ya ugonjwa ambao tumekuwa tukitoa huduma hizi ni za kiwango cha hali ya juu.
Daktari huyo anasema kwa wagonjwa wenye tatizo kutanuka kwa mishipa mara nyingi husababishwa na shinikizo la damu, hasa iwapo hakupata matibabu ya muda mrefu. Mgonjwa asipotibiwa shinikizo la damu kwa muda mrefu, anasema utafika wakati mishipa ya moyo inatanuka na kuanzia hapo atahisi kuchoka na kushindwa kupumua.
Wagonjwa hasa hawa wagonjwa ambao mishipa yao imetanuka tunaita aortic aneurysms. Hawa wagonjwa mara nyingi ugonjwa wao unatokana na shinikizo la damu. Shinikizo la damu ni changamoto kubwa, na hapa nchini kuna wagonjwa wengi wana shinikizo la damu. Sasa inapotokea kwamba mgonjwa amekuwa na shinikizo la damu kwa muda mrefu na pengine hakuwa na matibabu, kitakachokuja kutokea ni kwamba mshipa unatanuka, na by the time anafika kwetu tayari moyo unaanza kuwa umeelemewa. Ina maana atapata dalili za kushindwa kupumua, anachoka haraka. Kwa hiyo hawa wagonjwa na jamii kwa ujumla tunashauri kwamba wanahitaji kufanya medical check up. Kama mgonjwa ana pressure, basi aendelee kutumia dawa na kuepuka na mazoezi kidogo, aina ya chakula sio sana, lakini huwezi kubadilisha sana chakula cha mtu, lakini kuna chakula ambacho vya mafuta, vyenye mafuta ni kupunguza hasa vyakula vyenye mafuta. Yes.
Dr. Nyawawa anasema kwa sasa taasisi hiyo ina vitendea kazi vya kisasa vinavyowezesha kumgundua mgonjwa mapema na kuanza kumpatia matibabu. Ili kufikiwa kiwango cha juu zaidi, anasema idadi kubwa ya wafanyakazi inahitajika kutoa huduma hizo na kwamba ni muda mwafaka wa kufikiria kupeleka huduma hizo katika kanda mbalimbali nchini.
Katika taasisi yetu tunashukuru kwamba serikali yetu imetushika mkono sana, kwamba tuna vitendea kazi ambavyo ni vya kisasa zaidi hapa nchini. Nafikiri katika vitendea kazi tulivyonavyo hapa kwenye taasisi yetu ni vitendea kazi vya hali ya juu ambavyo vinatuwezesha sisi kugundua mapema mgonjwa, kuweza kumgundua na kuanza kumpatia matibabu. Lakini mbali na hayo, ili tufikie kiwango cha juu kabisa na kuhakikisha kwamba hii huduma inaendelea hapa nchini, ni kwamba idadi kubwa ya wafanyakazi inahitajika sana kuweza kutoa huduma hizi, na kwamba tuko hapa kwenye taasisi yetu iko hapa Dar es Salaam, lakini huduma hii tunapata wagonjwa karibu kutoka nchi nzima katika mikoa yote ya nchi. Kwa hiyo ni muda mwafaka vile vile wa kufikiria kwamba huduma hii pengine iwekwe na sehemu zingine. Kwa mfano inaweza kawekwa kanda ya kusini, kanda ya ziwa na kanda ya kaskazini, ili wananchi walioko katika maeneo hayo waweze kufaidika na huduma hii za matibabu ya moyo. Na zaidi ya hapo ni kwamba tunashukuru vifaa tulivyo navyo na vitendea kazi tulivyo navyo ni vitendea kazi vizuri, na tunao wataalamu. Kwa hiyo bado wataalamu tulionao wako hapa kwenye hii taasisi, lakini wataalamu zaidi wanahitaji mafunzo zaidi ya mambo yanayohusiana na tiba ya moyo ili kuweza kukidhi Mahitaji ya Watanzania. Watanzania tuko wengi sana. Sasa hivi tuko milioni, nafikiri tunaelekea milioni 70. Kwa hiyo ni idadi kubwa na huduma hizi zinahitajika kwa kila sehemu ya Tanzania.
Aliongeza kuwa
Taasisi hii imefanya mambo makubwa, imekuwa moja ya taasisi bora Afrika Mashariki na Kati, lakini ni taasisi ya tatu ambayo inafanya upasuaji mkubwa wa tundu dogo na upasuaji mkubwa wa moyo kwa Afrika. Leo tunavyoongea, taasisi hii inapata wagonjwa kutoka nchi zaidi ya 20, lakini nchi mbalimbali napo hata zinazotoka nje ya Afrika zinakuja kupata huduma kwenye taasisi yetu. Tulivyoanza sisi, tulianza kwa kushirikiana na mashirika mbalimbali ambayo yalikuwa yanakuja. Kuna mashirika mbalimbali yalikuwa yanakuja kutusaidia kutoka Israeli, kutoka Marekani, kutoka India, kutoka Ujerumani, yalikuwa yanatusaidia kutujengea uwezo. Tumeweza kufanya upasuaji wa kifua mkubwa kwa watoto wadogo ambao ni mkubwa kabisa, lakini vile vile kwa watu wazima kubadilisha mishipa ya damu, kufanya kurekebisha vyumba vyenye matatizo, lakini matibabu ya tundu dogo. Hivi karibuni taasisi yetu iliweza kubadilisha valve bila kupasua kifua.
Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa za kitaifa na kimataifa. Mimi ni Jesse Tunuka wa Mwananchi Digital.